Pigwa majira saa 12:15 uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba 3 Geita Gold 0.
Simba ilikuwa inatoka kwenye bad moment, inajaribu kutafuta sasa kwenda kwenye good moment ambayo ndio kila mtu, kila shabiki anataka timu yake iwe kwenye good moment, maana yake unapata matokeo chanya. Wamefanikiwa kwa 100%. Wameondoka goli tatu na clean sheet ya kwanza kabisa msimu wa kwanza inawafanya kuongoza ligi. Performance ndani ya dakika 90 unaona kuna kitu, kuna linki zilikuwa zinakataa kati ya mchezaji na mchezaji, kulikuwa hakuna organization wana kulinki huyu back four na viungo watatu wa juu na viungo washambuliaji ambao katikati yao kuna mshambuliaji anasimama kati kuhakikisha mpira unaenda wavuni. Kwenye kutengeneza zile triangle unaona mtu ambaye alikuwa anaenda mara nyingi sana ni Chama. Anarudi kwa viungo wawili wa chini, watatu, mmoja anarudi kutengeneza triangle na mabeki wake wawili, wale mafullback wakawa wanasogea kutengeneza numbers. Kitu ambacho kilikuwa kinawashinda wakati mwingine ni kufungua katikati ya uwanja. Kina Nashon ambaye alikuwa anacheza karibu sana na mabeki wake wakati pasi nyingi zinapotea, na mbaya zaidi pasi zinakuja zikitoka kwa Banda, kwa Sakho au kwa Chama mwenyewe, unakuta positioning, yani kwenye kujitenga kwenye nafasi kulikuwa kunakosekana. Vile vitu vitatu unasema maamuzi, muda pamoja na position. Kwenye position ndio mara nyingi kuwa na feli. Ni kama mtu ambaye alikuwa anasema kama striker Moses Phiri kwenye kujitenga kwenye eneo mara nyingi sana alikuwa anakosekana. Pasi karibia tatu kipindi cha kwanza pekee zikawa zinapotea zinaenda, inakuwa rahisi tu kwa mabeki wa Geita Gold kina Kelvin Yondani wanaziondoa. Mtu ambaye amekuja kuleta utofauti kidogo ni aliyetoka benchi, Augustine Okrah. Free kick yake ya kwanza tunaona anaweka mpira wavuni, lakini credit kwa Clatous Chota Chama, magoli yote matatu Michael amehusika. Goli la kwanza yeye ndo kachezewa foul, Okrah akafunga. Goli la pili katoa assist kwa Moses Phiri, na goli la tatu yeye kafunga kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unasema form is temporary, class is permanent. Kwa hiyo ni Chama ambaye kwenye quality yake ni ile ile. Kuna wakati ana flop kiwango, lakini kuna wakati anaamua timu icheze vipi. Magoli yote matatu yametokea upande wa kushoto ambako anacheza Shabalala akiwa kwenye fomu ya hali ya juu. Sema mchezaji mkubwa wewe ndio unaodha, inabidi sasa uamue. Zile 1 2 wanatembea na Banda, wanatembea na Sakho, unaona njia kabisa zinafunguka.
Naam.
Geita Gold, mtu ambaye alikuwa shupavu sana kwenye kikosi alikuwa ni Nashon Naftali. Alicheza vizuri sana. Kuna wakati alikuwa anakosa mtu msaidizi. Bahati mbaya kwenye safu ya ushambuliaji Michael, Daniel Lyanga pamoja na George Mpole.
George Mpole.
George Mpole ni kama alikuwa anaikaba timu yake. Hakuwepo mchezoni kabisa. Mara nyingi alikuwa ananyoosha kwenda mikono tu, kitu kidogo ananyoosha mikono kwenda kulalamika badala ya kuwajibika. Pasi zinakuja, Inonga anazichukua mguuni kwake kirahisi mno. Hewani aruki. Kwa hiyo ni kama alikuwepo anapunguza namba ya wachezaji wenzake. Daniel Lyanga pia akienda kutafuta mipira ni kama anapishana nayo.
Naam.
Pasi nyingi zilikuwa mikaa zaidi.
Okay, tumsikilize kocha mkuu wa Geita Gold Fred Felix Minziro.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba nadhani nilisema awali kwamba leo nakutana na timu iliyo bora, timu nzuri, ina wachezaji wakubwa, imefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote sishiki kwa sababu na mimi na vijana ambao ni wachipukizi ambao wazuri, nimechanganya damu changa na wengine ambao ni wazoefu. Kwa hiyo nasema kwamba nikawaambieni kwamba leo tutegemee kuona burudani nzuri katika uwanja wa Mkapa. Nadhani wenyewe mmeona. Nisema awali kwamba nawaheshimu Simba, ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kwa hiyo niliingia kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba kwanza nifanikiwe ndani ya dakika 15 mpaka 30 nionyeshe kwamba Simba hapati goli, lakini sikuweza kufanikiwa kwa hilo. So second half nikaona sasa hakuna jinsi, tayari niko nyuma, nimeshafungwa sasa sina cha kufanya zaidi ya kwenda kuattack zaidi.
Hakuna goli lilifungwa pale, lakini mwisho wa siku.
Nadhani sio tunasema kwamba unajua soka letu huwezi kusema utamjaji refa hii utafanya nini. Nadhani nyinyi waandishi wa habari plus na bodi ya ligi wenyewe ambao wameona, je, wataamua kweli ilikuwa ni goli au sio goli? Kwa sababu na hapa napata simu nyingi kutoka kwa lile goli. Siwezi kusema chochote kwa hivi sasa, lakini nasema kwamba game, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa game nzuri, yenye ushindani mzuri. Yale vijana ambao ni watuma wafanye kwa kiasi fulani wameyafanya, ingawa umakini kidogo ulikuwa sio mzuri, tuweza kutoa goli mbili, lakini kwa kiasi kikubwa vijana wangu wameweza kupambana na matokeo ya mchezo ndio hayo. Nadhani hajaniathiri sana kwa sababu nadhani mimi nimechukua, nadhani ni mechi ya kama ya tatu na kusema ya Azam, Kagera na hiyo ya Simba. Nadhani kila siku timu ina improve. Kwa hiyo naamini kwamba Baada ya kumaliza mechi ya Jumapili tunarudi nyumbani pale. Nadhani nitapokuwa tumerudi nyumbani, nadhani nitasikia matokeo yatakayokuwa yanafuata.
Naam, ni kocha wa Geita Gold Fred Felix Minziro. Lakini kocha, wakati ukijaribu kugusia udhaifu wa Geita katika mchezo wa jana, ulimgusa George Mpole. Unakumbuka jana tulipokuwa hapa, alipokuja hapa msemaji wa Geita Gold
Naam.
alizungumza kwamba George Mpole alijiunga siku moja na kikosi.
Yes. Alifanya mazoezi siku moja tu. Kwa mujibu wake mwenyewe alizungumza hapa.
Afu akapewa dakika 90.
Yeah. Kwa inaonyesha hakuwa na mechi fitness.
Yani kwa sababu kwenye maandalizi yote ya timu George Mpole alikuwa kwa Mbeya. Ilidaiwa hivyo kwamba alikuwa Mbeya, si ndivyo?
Yes.
Wakati timu imekuja Dar es Salaam kujiandaa na mechi dhidi ya Simba, siku moja kabla Mpole alikuja kambini na akaanza mazoezi na kikosi.
Yes.
Kwa hiyo pengine hicho ambacho umekiona jana, alichokionyesha jana ni kutokana na hilo kwamba hakuwepo kwenye kikosi kwa muda mrefu na hakufanya mazoezi na wenzake kwa muda mrefu.
Yes. Na nitakuwa responsibility.
Kocha.
Ni kocha.
Yeah.
Sio kocha.
Kocha ndio.
Yes, Michael. Michael, wewe hata kama Lionel Messi haujaonekana kwenye pre-season, unakuja siku moja kabla ya mchezo. I say no matter hata kama una mkataba, mimi plani zangu ni hivi, mbinu nimeshatengeneza ni hivi, programu yangu kuelekea mchezo ni hivi.
Si hakuwa na mkataba? Mchezaji hakuwa na mkataba.
Wewe umekuja siku moja, mimi nitakupa nini yani? Yani wewe nitakupa nini kwenda kifanya? Sawa, wewe ni top scorer msimu uliopita, level fitness yako ikoje? Umetoka wapi? Yani sijakutengeneza mwili wako mazoezi magumu. Gym hujaenda. Kwangu mimi sio kwamba sitaki kumheshimu Minziro, lakini
Mako kwenye pre-season George Mpole hakuwepo kwenye kikosi.
alafu unakuja siku moja kabla.
Sasa huna mbadala ufanyaje?
Yani una wachezaji 28.
Ya George.
Issue sio kukosa mbadala, Michael.
Nani mbadala?
Yaani kwamba naamini achana pre-season kwamba kocha huwa anatengeneza timu yake. Kwa mfano kama katika mchezo wa kwanza wa Geita na Simba, inawezekana Geita alikuwa na pre-season ya kutosha, lakini wiki moja kabla unajua anaenda kukumbana na Simba, lazima kocha atengeneze mifumo na wachezaji atakaowatumia, aidha Mpole au included ama excluded. Lakini kwa sababu hakuwa sehemu ya timu kwa muda mrefu, nafikiri busara kwa Minziro ilikuwa ni kumweka bench, hata sababu asingekuwepo.
Yeah, exactly George. Maana yake kuwepo kwa pale benchi tu unasema pale kuna mtu akinyanyuka, maana yake hata mabeki wa Simba wenyewe wanashtuka, top scorer kaja. Au hata kama unamwanzisha, hakikisha
Yaani kufanya mazoezi siku moja na timu bado haijatosha.
Yaani alijiunga na timu ikiwa kambini Dar es Salaam siku moja kabla ya mchezo.
Ndio.
Si unaelewa?
asaiwezekana. Mara nyingi makocha Michael huwa wanamtumia mchezaji, otherwise injury yake sio kubwa sana, atafanywa matibabu ambayo atamwezesha kucheza dakika kadhaa, ili mradi tu kuwapa pressure wapinzani. Tunaona kina huko Ulaya kuna wakati Wayne Rooney alikuwa anacheza, wakati mwingine hata amechomwa sindano kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ana vitu vya ziada, akiwepo hata kwa wapinzani kunakuwa na pressure kwao.
Naam.
Lakini kitendo cha kutokuwa na timu kwa muda mrefu hivyo, afu
Yaani maandalizi yote ya msimu.
haupo
Alafu unakuja siku moja kabla ya mchezo na unapewa nafasi dakika 90.
na kupa nafasi, unajiweka kitanzi mwenyewe, kajiweka kitanzi.
Kwa hapa Minziro wamejikanyaga hapa. Okay, tumsikilize mmoja mashabiki wa klabu ya Simba maarufu kama Mzaramo wa Simba.
Ndio maana halisi ya ukimkamata mdogo hivi unapiga.
Uza maneno baba.
Hey, tunasikia baridi, yaani kuna ubaridi.
Mnaongoza ligi. Leo hii
Mapema ubaridi usikii. Tunataka tuepukane na ile kauli yao hawajaongoza ligi mpaka wao wamechukua ubingwa. Kwa hiyo tayari tumeongoza, wao wakiwa na mchezo mmoja na sie mmoja, na bado
Pira la Zoran Maki unalionaje?
Pira zuri kwa sababu tuna wachezaji quality nzuri sana, ndio maana unaona mpira mzuri. Kwa ukimwangalia kama Agostino Okra, balaa lake kubwa sana, balaa lake kubwa huko tunapokwendea litakuwa balaa zito, kwa sababu ukimwangalia Sako alianza kuuasha taratibu taratibu, sasa hivi anauasha ule wa kulipuka.
Okra baba, magician.
Si unaona lipulipu ya Sako, akiuacha ameuchukua, akikupa anauomba anaondoka. Sasa ile ndo sasa tukiwa na tuna wachezaji type ile kama wanne watano, sasa utegemee nini huku kwenye ligi sasa hivi au?
Haya, huyo ni Mzaramo wa Simba anakuambia sasa Simba inaongoza ligi.
Yeah, ni kweli kwa sababu wao ndio ambao wamefunga mabao mengi huku wakiwa hawajaruhusu bao.
Baada
Mabao matatu Hawajaruhusu bao, wapo juu kileleni. Mbeya City mabao 3, ameruhusu bao 1.
Kwa hiyo Simba wanaongoza ligi.
Ya, wanaongoza ligi kwa tofauti ya mabao.
Na msimu uliopita hawajawahi kuongoza ligi tangu imeanza hadi inaisha.
Hawakuongoza hata mechi moja, ndio.
Kabisa.
Safari hii mechi ya kwanza wanaongoza.
Wako.
Na
NBC Premier League.